Mimi nimewekwa hapa kama meneja kwa ajili ya kusimamia mradi. Kwa hiyo nina uwezo wa kujibu, lakini pia inabidi nifuate taratibu ya
Kumbuka ulishajibu usirudishe nyuma.
Sawa.
Kwa siku unakusanya shilingi ngapi bajaji?
2500.
Unazipeleka wapi?
Eh?
Unazipeleka wapi ukishakusanya?
Nishazikusanya, kuna matumizi ambayo yanafanyika
Matumizi gani?
ya kulipa watu
Watu gani? Ndio maafisa usalama.
bendera na watu wengine ambao maaskari ambao wanalinda katika mchezo.
Sasa niwasaidie kitu kimoja watu wa Gongo la Mboto. Pamoja na kuwa mimi ni waziri, wako watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia sheria za ardhi. Mkuu wa idara yuko wapi na afisa wako? Huyu bwana atajitambulisha, atawaambia nafasi yake, atawaambia kazi anazozifanya. Alafu atawasaidia watu wa Gongo la Mboto na Watanzania wote kuwaeleza hapa tuliposimama mmiliki halali ni nani. Maana shingo wote wakutana majukwaani, sasa amekremu. Azana wakati wote abishaji Dar es Salaam. Najua wakati mwingine anakuwa jeri, wakati mwingine anakuwa mtu wa Gongo la Mboto, wakati mwingine anakuwa serikali, hiyo naona hajapata picha. Lakini leo kabla hajatawanyika hapa atapata picha yake. Sasa afisa, wewe ungejitambulisha, ueleze wananchi hawa na wote wanaosikiliza na umma wa Tanzania, ardhi hii unaitambuaje na nani mmiliki?
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Emmanuel Richard, ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nasimamia masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi, umilikishaji na uendelezaji wa ardhi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, eneo hili la Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto, mtaa wa Gongo la Mboto, hapa tulipo ni kiwanja namba 25/456 kilichotambuliwa kwenye zoezi la leseni za makazi kati ya mwaka 2003 mpaka 2004. Mheshimiwa Waziri, wakati wa utambuzi wa zoezi la leseni za makazi wakati huo, eneo hili lilikuwa halina umiliki. Ukiangalia kwenye kumbukumbu lililoko kwenye kumbukumbu za daftari la leseni za makazi, eneo hili paliwacha wazi, ina maana walikuwa wanatambua hakutambua mmiliki wa eneo hili. Kwa hiyo mpaka leo kwenye kumbukumbu zilizoko kwenye idara ya ardhi, eneo hili halina umiliki na mmiliki wake hatambuliki ni nani. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Gongo la Mboto oye! Haya, usidi anza na huyu bwana. Usidi anza na bwana meneja.
Hakuna, kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani. Tulia, tulia, kuwa na amani, kuwa na amani.
Wako wapi walikuwa wanamsaidia meneja na wenyewe wasogee hapa.
Huyu ndio meneja.
Huyu hapa, nenda na huyu mwingine.
Hapana, huyu ndio meneja wangu.
Achukua na huyu, usipange wewe mzee. Unanipangia maagizo tena shingo. Chukua na huyu.
Sawa.
Yuko wapi mhasibu mwingine?
Ndio hao.
Si mlikuwa wengi?
Wote hao, si nataka wasaidizi wangu wote, wasaidizi wangu.
Au si?